Dodoma, makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu.
Dodoma, mji ambao ulipo bunge letu tukufu la Tanzania, jiji la wakulima wa zabibu. Hii ndiyo Dodoma, na hapo ni bado. Rais wetu Samia Suluhu Hassan amedhamiria kulibadilisha kabisa jiji hili na kuliendeleza ili kuwa la kisasa, kuanzia miundombinu ya barabara, usafiri wa anga, reli na majengo ya kisasa, ili kutimiza dhamira ya baba wa taifa Mwalimu JK Nyerere ya kutaka Dodoma kuwa jiji, na imefanikiwa kupitia kwa hayati John Pombe Magufuli, na sasa kazi inaendelea chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo.
Rais wa Tanzania Mama Samia.
Rais wetu mama wa vitendo Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi bilioni 131 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya ghorofa ya makao makuu ya wizara kwenye mji wa serikali Mtumba, Dodoma. Haya yamebainishwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambaye amesema kuwa ili kuhakikisha ujenzi unaanza mwezi Septemba mwaka huu, tayari wizara zimeanza kuingia mikataba ya ujenzi wa ofisi zao, ambapo ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora mnamo Agosti 30 mwaka huu imeingia mkataba na TBA kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ofisi zake. Lakini pia mnamo Septemba 7 mwaka huu imeshuhudiwa TBA kwa maana ya Wakala wa Majengo Tanzania ikiingia mkataba wa ujenzi na Wizara ya Madini kuwa mshauri mwelekezi katika mradi wa ujenzi wa ofisi zake. Habari njema ni kwamba ubunifu na usanifu wa majengo haya ya wizara 21 na taasisi mbili katika mji wa serikali umefanywa na Wakala wa Majengo TBA. Huyu ndiyo mama wa vitendo. Hakika nchi inazidi kujengwa na kazi iendelee.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.